Kutokujielewa wao wenyewe.
Kwanza ni nyinyi ni wanachama sio wanachama?
Sisi ni wanachama, ndio
Sisi ni wanachama.
Wa katiba ipi?
wenye klabu
Nyinyi ni wanachama wa katiba ipi?
Hapo ndo unapouliza sasa.
ya 68 iliyofanyiwa marekebisho 2011.
Sisi ni wanachama wa katiba ya 68 ambayo marekebisho yamefanyika 2011.
Hiyo katiba si haipo sasa hivi?
Nani kakwambia?
Hiyo ndio katiba ipo.
Haipo. Hiyo katiba ambayo ipo ni katiba ambayo imeweka Engineer Hersi madarakani.
Nani kakwambia? Kama unaona haipo tupeleke mahakamani tukakuonyesha.
Si wameshinda kesi?
Ile hawakushinda, walivamia tu.
Na wakushinda kwa sababu wale wametoa ufahamisho wa kikatiba, kwa sababu nani kuipinga katiba wakati imenyoka huiwezi.
Ndio.
Kwa sababu ule katiba ni msaafu ambao mmeutengeneza nyinyi wenyewe. Huu ni mwongozo wetu, tupite njia hii. Sawa? Ukipotea wewe basi utakuwa umepotea wewe, lakini wale walikuwa na katiba wananyoka. Sisi ndo tumenyoka. Sawa?
Kwa hiyo ni mwanachama wa katiba ipi?
Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika wa katiba
Katiba ya
Lakini
68
68
sasa
iliyofanywa mabadiliko 2011.
11.
ila sasa mnaburuzana sana mahakamani, yani kama imekuwa mbwai na ishakuwa mbwai, yani nyinyi na viongozi wa Yanga, viongozi wa Yanga wanasema nyinyi bwana ishakuwa mbwai pote ya pote, na nyinyi mnasema bwana vyovyote iwavyo, yani kama vile nyinyi mnajenga nyumba moja lakini kama mnagombea fito, ili nyinyi hamlioni.
Nikwambie, ngoja nikwambie kitu. Ngoja hilo ndo tumetolea ufafanuzi. Na katika kesi yote ilipokuwa imekwenda, ni nani aloanzisha ule mgogoro?
Sisi hatukuwasevu.
Ni nani aloanzisha ule mgogoro?
Nyinyi ndo mnaonekana choko choko.
Hapana.
Sisi
Sisi tumewashtaki wale, tumepata hukumu, tumekaa nayo mwaka mzima.
Yaani hamjataka kuiweka hadharani.
Hatukutaka kuweka uzani wala hatukuwasevu.
Si tangu mwaka jana mwezi wa 8.
alafu hatukuwashtaki wao, tulimshtaki mdhamini wa katiba ya 68.
Okay.
Sheria bwana. Wadhamini wa katiba 68 ndio tuliowashtaki sisi. Na hukumu ilipopatikana mwaka mmoja sisi tunayo.
Ndio.
Yanga inafanyaje?
Tumeikalia.
Yanga inafanya vizuri. Unatafuta muda mwafaka wa kumtongoza.
Wa kuliweka hadharani sasa.
Sio kuweka dhani. Sio ni yetu, tulikuwa tuwaite kimya kimya.
Malizane kimya kimya.
Litoke. Bwana, 1 2 3.
Na
Tumalize kwa diplomasia.
Sisi hapa kinachotakiwa kuna kitu hiki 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 tukimalize.
Rekebisheni hiki na hiki, twendeni sawa.
Rekebisheni hiki hivyo. Lakini miemko ya Ali Kamwe pamoja na Patrick Simon ndio alikwenda kuibua ule mgogoro.
miemko ya nani?
Ya Ali Kamwe na
Ali Kamwe na
Ali Simba.
mwanasheria wa klabu.
Patrick Simon.
Ali Simba.
Ali Simba.
Ali Simba?
Ndio Ali Kamwe, Ali Simba. Yule Ali Simba sisi tunamjua.
Ah, bwana we.
Yaani why Ali Simba?
Kwa nini yeye anaitwa Ali Kamwe?
Yaani baba yake anaitwa Simba
Yeye mwenyewe.
Kwani nyinyi mlikuwa mlijui yule au nyinyi mnafanya? Maana nyinyi wote waandishi wa habari unajua.
na hatujakataa sisi kweli ni waandishi wa habari.
Yule toka yuko nini ile gazeti gani Champion? Yule ni mdudu.
Ah.
Sasa
Sawa?
Kwa hiyo pale Yanga Afrika ameweka mdudu.
Hawa wametuletea, si kwa tumeweka.
Yule mbona wako wengi?
kwa hiyo unataka kutuambia, unataka
Mbona wako wengi wadudu?
Mwingine nani?
Wametuletea.
Mwingine nani?
Wengi.
Magoma, unataka kututhibitishia hapa studio na wasikilizaji wanaotusikiliza kwamba Ali Kamwe pale Yanga ni kirusi.
Ndio ilivyo.
Hivi wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe ni Yanga, tunakuchukulia mfano.
Ndio.
Yanga inaposhinda unakuwa katika hali gani?
Mimi ni Yanga kwa mfano.
Kwa mfano.
Yanga inaposhinda nasikia furaha.
Inaposhinda.
Umeona? Sasa Yanga ilipomfunga Simba goli 5 Ali Kamwe kazimia.
Alizimia. Na sasa
Ah, hicho ndio kigezo cha
Sasa Magoma
Sio kigezo.
kusema kwamba
Ni furaha
kazimia kwa furaha.
Ngoja basi. Ngoja,
Kazimia kwa furaha.
ile ni furaha imepitiliza.
hamna furaha ya namna hiyo bwana.
Hakuna furaha ya kuzimia. Hakuna furaha namna hiyo.
Ipo.
Wapi?
Kwa
Ipo.
Ipo bwana.
hiyo katiba ya sasa,
Hakuna furaha hiyo.
Tuambie aliyozimia.
Wewe mbona hujafurahi mpaka ukazimia na sisi tukakuona?
Kwa sababu sio timu yangu.
Unaweza kuwa una timu yako na wewe. Unaweza kuwa timu yako na hata Uingereza kwa una timu yako.
kwa hiyo katiba
Kwani kuzimia kwa furaha paka iwe ni kwenye
Mbona?
Nani uliyomwona
mpira?
Mbona mimi
amezimia kwa furaha?
Si watu, mtu anaoa anazimia
hapa nimewahi kuzimia kwa furaha.
Wapi bwana?
kwa furaha, anaolewa anazimia kwa furaha.
Sasa ile kuolewa ile ni takshishi.
Okay.
takshishi.
Sawa?
Magoma na vitu.
Kuolewa ni takshishi.
Najua mimi nitakwambia ni kitu kimoja. Yanga na Simba wakati wanacheza ile dabi, Simba ikiwa na watu kama kina Emmanuel Arnold Okwi. Yanga alikula 5-1.
Najua.
Na kwenye ile 5-1 iliwachukua safari ya miaka 11 Yanga kuja kumfunga Simba goli 5, yani kurudisha, yani miaka 11 iliwagharimu Yanga kurudisha kile kipigo. Huwezi kuona ni sababu ya Ali Kamwe tena. Yanga alifungwa 5-0 na Simba. Yeye baada ya miaka 11 kamfunga magoli 5-1. Si furaha wala tumelipa kisasi, kisasi la haki.
Ile sio furaha.
Sasa labda nikupe kitu kimoja.
Ile sio furaha.
Siku ambayo Yanga inafungwa goli 5. Yalitokwa pale Machela karibuni kama 6-7 hivi. Yanga wamebebwa.
Ambulance iko pale. Wapenzi wa Yanga wamebebwa wanapelekwa hospitali. Zile goli tano.
Huko ndio kuzimia sasa.
Huko
Yule ndio kuzimia.
Huyo sikia Mwaipopo.
Kwa hiyo alipelekwa wapi?
Wewe Mwaipopo umemsikia ngine umemuelewa?
Ah, mzee Mwaipopo huyu hatari.
Mwaipopo anapiga mokomoko.
Kwa hiyo mzee Magoma anataka kutuambia kwamba katiba hii ya Yanga ambayo nyie hamuitambui ndio imeingiza watu ambao wao wanapenda kuwaita wadudu.
Mamluki. Mamluki.
Hawajaanza leo, wameanza kwenye
Lakini
Lakini kwa sababu msimamizi mkuu
wameweka kwenye kadi ya posa.
Ambaye ni nani?
Huyo tajiki huyo chini ya kapeti. Msimamizi mkuu mwenye zoezi lake ni Yanga. Kwa anahakikisha hata kama hawa ni Simba, lakini wana madini fulani ambao wanaweza kaisaidia Yanga, na anaweza katika usimamizi wake wanaweza wakafanya wakatekeleza hayo.
Ndio. Ndio.
Aweka. Anaweka kivipi? Kibiashara. Hilo. Yaani Yanga inakwenda kibiashara.
Kibiashara.
Kwa hiyo anajua kabisa hawa wana vitu fulani ambavyo mimi nikiwatumia hawa na mimi nitanufaika.
Ndio. Okay.
Hata akiwa Simba akiwa nani, mimi nitamweka.
Nitanufaika.
Lakini
Mzee Magoma, nguvu wewe unaitoa wapi ya kuhoji mkataba, kwenda mahakamani?
Kwenda mahakamani, kujimwamba fai, na we nyuma una nani?
Wewe yani nguvu hii unaitoa wapi? Sababu wasikilizaji wa Passion FM kwenye
Maanake
Tunaizungumza.
maabara ya michezo wanakusikiliza.
We nguvu unaitoa wapi? We na mwenzako Mwaipopo, mbona mnajiamini kweli kweli?
Nguvu hiyo iko kwenye katiba na kichwa vyetu.
Nguvu ya kikatiba.
Hiyo ndio nguvu kubwa tulionayo.
Katiba hiyo ambayo haitambuliki sasa.
Hatuna mtu sisi nyuma mgongoni.
Sisi tuna talent ya katiba.
Unaelewa? Nilikwambieni tu moja kwa moja, sisi hata upataji wetu wa pesa ni wa kuchangishana.
Ndio. Ala.
Ni wanachama wote wa zamani tunakaa, jamani, hivi tufungwa kweli kweli, tumesusa. Hata mdudu naye atufunge.
Hapana.
Inakuwaje?
Kwa nini huyu mdudu ni nani?
Simba.
Ah.
Sio bwana, mpaka uambie mpaka
Simba bwana, si ndio anamkia na wewe bwana.
Wewe mtu mzima bana wewe,
SSC bwana. Sio bwana?
Simba si ni mnyama, Simba ni
jiongeze.
Ni mnyama.
mdudu.
Kumbe si nini?
Sasa mdudu si ni mdudu anayetambaa?
Ndio yeye huyo. Unajua mnyama anakaa rafiki yake nani?
Sijui.
Mdudu.
Mnyama rafiki yake mdudu.
Ah, okay.
Ndio Simba kalala hapa, lakini papasi kaka huko ananyonya.
Ah.
Kupe yuko hapa kang'ang'ania.
Si mdudu yule? Kupe yuko hapa, umeona? Ndio mdudu.
Okay.
Kwa hiyo sisi hata wenyewe tunakaa huwa tunajifikiria hilo kwamba hapa tulipofikia sasa hivi hata tutakosa furaha yote, tutakuwa hatuwezi kulala.
Sasa wakati tunaenda ukingoni na maswali ya wasikilizaji kwa wazee wetu hao. Huyu anasema anaitwa Fatias Felix kutoka Kayaga Karagwe. Napenda kuwauliza hao wazee hawaoni kama wanachokifanya wanaweza kuturudisha kule kule tulipotoka kwenye makaburi? Na Mama Yusra kutokea Kibaha picha ya ndege anasema kwa hiyo nyinyi wazee mnatuhakikishia bila nyinyi Yanga haipati matokeo. Na okay, najaribu kuangalia message ziko nyingi, naangalia za kina Magoma. Juma Seif Kijiko, hawa kina Magoma ni wachumia tumbo tu, mpira bila ubora, wachezaji hakuna matokeo ya kufurahisha, hakuna cha ubani wala chochote. Ngera anasema Omari Usei kutoka maeneo ya Sanawari Arusha anasema mimi nawakubali sana kila mzee Magoma, lakini hawaoni sababu ya wao kukaa kutulia, wasivuruge klabu kama wanaitakia mema. Message zenu maana ni kama hizo. Nafikiri
Labda nichukue ya mwisho. Ni kwamba sisi tumetulia. Sio bwana? Na tunatakia mema Yanga.
Ndio.
Na ndio maana tukazungumza moja kwa moja, tumegawana kwamba sisi acha tucheze mkombe hili la Afrika tusaidie.
Ndio.
Sawa bwana? Na katika ligi, mfuko wa kuendeshea ligi hakuna, mechi ziko nyingi. Ila tutatoa wapi?
Ndio.
Na sisi tunapofanya hivyo hatupate msaada sisi kutoka klabu. Ni mapenzi yetu sisi wenyewe Yanga.
Ndio.
Sio? Tunapiga hapa donation nje hapa hapa hapa, tucheze mpira. Wanaopata nguvu ya klabu kupewa pesa wako pale klabu. Sawa? Wale ndio wachumia tumbo. Sasa hata mchumia tumbo lazima tukamjibu vile vile. Kuchumia tumbo maana yake kwamba mna njaa.
Ndio.
Sasa sidhani kama binadamu wote anameumbwa bila tumbo.
Kila mtu ana njaa.
Lazima awe na tumbo.
Na
Sidhani kama binadamu utakuwa
Na lazima awe na njaa.
Hata mdudu ana tumbo.
huna njaa.
Lazima.
Hata mdudu ana tumbo. Ndio Mungu kaumba hivyo.
Mdudu.
Ila unaiangalia ile njaa yako inakwenda vipi? Basi usimbugudhi mtu,
Sawa.
Riziki.
usiibe.
Mzee Magoma, Mzee Magoma.
Naam.
Wewe shida yako ni viongozi wa Yanga, viongozi wako ni Yanga au shida yako ni Yanga? Yaani shida yako ni Yanga au shida yako ni viongozi wa Yanga?
Swali sio viongozi.
Mimi shida yangu Yanga, sio viongozi wa Yanga. Elewa?
Kwani bado una msimamo?
Maana yangu kutamka hivyo nina maana nyingi za kutamka hivyo. Shida yangu ni Yanga.
Sio kiongozi.
Ambao Yanga ni nini sasa?
Ni katiba na mali zake.
Yanga kwanza, sawa? Mtu baadaye. Sawa?
Ndio kitu kikubwa.
Nina maana kubwa ya kuzungumzia hivyo ni kwamba sisi tunahitaji Yanga isimame kidete.
Kwani sasa hivi Yanga haijasimama?
Ijitegemee. Haijasimama, inamtegemea mtu.
Inategemea mfuko wa mtu.
Watu hao wanaokwambia wao mchana tu nini? Ina maana wao wanaogopa tu engineer ataondoka. Ikiondoka pale tunarudi kule katika bakuli. Au akiondoka huyu Yanga imekufa. Wengine katika vichwa vyao wanasema akiondoka engineer Yanga imekufa.
Hamna hicho kitu.
Umeona sasa?
Umeona? Sasa sisi wao wanashindwa kutuelewa sisi tumesimama vipi.
Yaani wanaamini Yanga ni engineer. Okay.
Sisi tunaisimamia Yanga ijiendeshe yeye yenyewe.
Kwa hiyo wewe
Sasa
badala ya Aziz Ki kununuliwa kwa pesa ya mtu mfukoni mwake, Yanga ndiyo maana yake.
basi anunuliwe kwa pesa ya klabu.
Hata yule kiongozi
Kwa hiyo wewe huna kiongozi.
Nyinyi mnachotaka muwe Yanga kama National Ahli.
akiondoka ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo wewe huna kiongozi.
Mimi sina kiongozi.
Sina kiongozi. Kiongozi.
Engineer Hersi Said ni nani? Engineer Hersi.
Umechagua hapo, umeniwekea mafungu mawili, Yanga na uongozi, sawa? Nimekwambia mimi ni Yanga.
Yanga ambao haina uongozi.
Ambaye mtu baadaye. Yanga ikiwepo pale kiongozi wote atapatikana, sio Engineer Hersi. Hata huyu akiondoka. Lakini Yanga ikiwepo pale sina nembo ile.
Peter.
Yule na ng'ombe wake yule.
Bana, ndio.
Na isitoshe engineer sio rais na ni rais wa milele pale au labda ndio kwamba amenusurika.
Atapita kama walivyopita wengine.
Hakuna atapita.
Atapita kama walivyopita wenzake.
Bana, Riziki Faustani yeye anasema anatokea Yombo.
Naona.
Anasema Makoa, Peter na wote hapo studio, mimi naona kama Yanga sasa hivi imekuwa ni timu ya promotion. Isije kuwa kina Magoma wamecheza, wamefanya mpango na uongozi wa Yanga kuendelea kuipa Yanga promotion.
Sisi
Mnafanya promo.
Mnafanya promo.
Kwani promo ikoje?
Yaani kwamba mnaendelea kunogesha ili kukifanya kitu kuwa brand zaidi.
Promo si ni kumpaisha mtu,
Sisi
kumtangaza manake mtu.
tunamtangaza nani sasa?
Yanga.
Tunamtangaza nani?
Kwamba Yanga yetu bwana, Yanga izungumziwe yenyewe tu kumagoma huko.
Kama kusema kuitangaza Yanga, Yanga sisi tunaitangaza, si klabu kubwa.
Ndio.
Tunaitangaza, mwambie wewe bwana, tunaitangaza Yanga klabu kubwa.
Ndio maana mimi nimeuliza
Lakini sisi hatutumwi na mtu kuitangaza Yanga, hapana. Tunaitangaza kwa namna yake kwamba Yanga inatakiwa iwe mfano katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu ni klabu kongwe.
Okay. Okay.
Sawa bwana, haiwezekani leo JKT awe na uwanja. Sawa? Nani KMC ana
KMC ana uwanja.
KMC wajuzi tu.
uwanja. Azam ana uwanja.
Mdudu ana uwanja.
Yanga mdudu kwa bado bwana mdudu Yanga na mdudu wako sawa sawa.
Ndio haeleweki bwana. Pale timu pale.
Ana uwanja wake wa mazoezi.
Hana lolote.
Kuna makupe.
Kupe yumo ndani mule.
Simba na Yanga kuna makupe ambao hawataki vilabu hivi vijitegemee.
Kwa mdudu hana uwanja. Mdudu hana uwanja.
Wanataka vilabu hivi vidumae.
Hana.
Kila siku viwe omba omba na viwe vinawatisha wapenzi.
Viwe mnawaomba. Vinawapigia magoma.
Bana, Mama Neema kutoka Kiwalani anasema mimi ni shabiki wa Simba.
Kwamba bila huyu hatuwezi kwenda.
Tunapoona Yanga wanapigana sisi kwetu ndo furaha. Kina Magoma shikilieni hapo hapo.
Sisi huyo mama huyo anashindwa kuelewa.
Mwambie atushikilie hivyo.
Sisi hatupigani. Sisi tunaelimisha,
Ila mnadai haki.
Sisi tunaweka demokrasia ya klabu.
tunaelimishana. Sawa?
Akakijua.
Sisi na uongozi, sawa bwana? Tunapokwenda hivi sivyo. Leo mtakwenda katika mikutano yote mtazungumza kwamba Yanga imepata hasara. Kila siku Yanga imepata hasara, kila siku Yanga imepata hasara. Faida itapata lini Yanga?
Hapo sasa.
Sawa?
Tuambieni
Kwa hiyo hapo tunapokwenda tunatakiwa sisi tuwe hivi. Dai. Ni kwamba Yanga lazima iwe na wanachama wake.
Ndio.
Wote tupige kura, tuwe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Na kuchaguliwa.
Sawa, sio hao watano watano. Ina maana ukiwachukua hao watano watano, wenye haki ya Yanga kuchagua hawa watano, kuchaguliwa ni hawa watano, kuhudhuria sherehe zote za Yanga ni hawa watano.
Watano.
na watano.
Watano.
95 wafo.
Sasa Magoma, Magoma,
Ni marehemu hawa wasiojifahamu.
Tumalize maliza hapo Peter Passion.
Magoma, wewe upo tawi gani?
Mimi ni katibu mkuu wa tawi la Magomeni Makuti kipindi cha nyuma.
Okay.
Mpaka cha nyuma.
Kipindi ambapo sasa
Mpaka 2018 mimi nimeamua kujivua katika uongozi.
kukaa pembeni. 2018.
18 mpaka sasa hivi nimejivua mimi katika uongozi.
Kwa hiyo sasa hivi hauna tawi.
Mimi sina tawi.
Unakuwaje mwanachama?
Kwani unaambia wanachama mpaka uwe na tawi?
Sio wanachama wa kadi ile.
Kwani wanachama mpaka uwe na tawi?
Katiba inasemaje ya Yanga?
Sio kwamba mpaka uwe na tawi.
Haipo.
Inasemaje?
Hebu ngoja tuchukulie kitu kimoja. Maana mkizungumza hivyo tunazungumza tunakwenda moja kwa moja. Sisi tuna viongozi wa serikali. Sawa? Tunaye Mama Fatuma Karume. Tunaye George Mkuchika kaka yetu.
Tunaye Filipo Mpango.
Tunaye Tunaye Filipo Mpango.
Filipo Mpango.
Kaka yetu na wewe vile au ndo kaka yetu au mheshimiwa wetu ndio bwana. Tunaye Mwigulu Nchemba kijana wetu Lameck.
Unataja watu wa maana kabisa.
Sawa, ndio nakwambia.
Mnaye Anthony Peter Mavunde.
Tunaye Anthony Peter Mavunde.
Nataka kitu kimoja tu naambia. Tunaye bado mstaafu. Mheshimiwa Jakaya. Sawa? Sijui unalijua tawi lake Jakaya?
Silijui.
Au unalijua tawi la Rostam Aziz?
Au tawi la Rostam Aziz unalijua?
Silijui.
Unanioji vipi mitawi?
Bana.